Movie yetu leo inaitwa Snakes. Mimi naitwa Lil Ckey, hapa ni Storytime 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. Let me say shout out to TAAOOMA for this good movie. Sipendekezi movie hii itazamwe na watu waliopo chini ya miaka 18. Movie yetu inaanza na muonyesha huyu jamaa anaitwa Richard na alikuwa na mawazo hapa kinoma. Sasa alikuwa amemuita kaka yake kwa ajili ya kuweza kushauriana naye kitu fulani hivi. Sasa kaka yake amefika hapo, anaitwa Michael. Akasema kwamba vipi? Jamaa yetu Richard akampa kwanza kinywaji kaka. Kaka akasema kwamba leo imekuwa ni kitu cha ajabu kidogo. Kuna nini kinaendelea? Muone. Basi jamaa yetu akasema kwamba kaka, wanawake. Kaka yake akasema wanawake, kwa nini unasema hivyo? Akasema sijui hata nisemaje au nianzie wapi. Basi kakake akasema kwamba tuanze mwanzo kabisa wa story, ilikuwaje mpaka imekuwa wanawake leo. Basi jamaa yetu akasema kwamba okay, ilianza miaka 6 iliyopita nilipokutana na mwanamke mmoja anaitwa Gloria. Sasa ilikuwa hivi, huyu jamaa anasema kwamba alikutana na huyu mwanamke alipokuwa anaelekea kanisani na huyu mwanamke alikuwa anatoka zake hapo. Sasa jamaa yetu baada ya kumuona huyu mwanamke akaanza kummendea, yani anamaanisha kwamba baada ya kuweza kumaliza misa yao, basi huyu mwanamke akawa anarudi nyumbani na jamaa akaanza kumfuata nyuma nyuma. Sasa Gloria akaanza kuogopa kwamba huyu mwanaume mbona ananifuata kutokea tulipotoka kule, kuna kitu gani kinaendelea? Basi akawa anatembea kwa wasiwasi sana. Basi jamaa yetu akawa akaribia Gloria na Gloria akakimbia. Jamaa akaanza kumkimbizia. Gloria akasema naomba unisamehe, usinibake, usinibake, kwani nimekosea nini mimi? Basi jamaa yetu akasema kwamba samahani, mimi sina lengo hilo, sina nia hiyo, embu usiseme hivyo, umeona? Mimi nina nia nzuri na wewe na nimekuona tokea kule nikawa nakufuata, ila najua ulikuwa unaogopa, lakini naomba unisamehe, sawa? Sina nia kabisa ya kukubaka wala kukuteka wala kufanya kitu chochote kibaya, ila nachokitaji wewe, naomba nikusindikize mpaka unapoelekea kwa sababu nimevutiwa na wewe. Basi Gloria baada ya kusikia hivyo, jamaa anasema basi akampatia nafasi mshikaji. Kweli wakaanza kutembea barabarani na wakaanza kupiga story nyingi sana. Basi unaambiwa jamaa yetu akawa amemfikisha Gloria anapoishi, na jamaa akasema mimi naishi mbele tu hapo. Gloria akasema oh, akasema ya basi nikipata wakati nitasema hi. Basi jamaa yetu akasema kwamba nashukuru kwa kunipatia nafasi ya kurejesha nyumbani. Gloria akasema kwamba nashukuru pia kwa kuweza kunirejesha home. Basi mshikaji akasema haina noma. Basi jamaa yetu akawa anaendelea kuelezea hiyo story na kakake akasema kwa hiyo siku ulikuwa ni bodyguard, si ndio? Jamaa akasema hamna brother. Ni mambo tu yalikuwa yameniingia tayari kichwani, hisia, umeona? Akasema miaka 2 mbele baada ya hapo, yani wakawa marafiki. Basi hii ni siku ambayo mshikaji wetu alikuwa anaenda kumuoa Gloria, yani baada ya kuwa wapenzi kwa miaka 2. Basi leo mchungaji anasema kwamba Richard, uko tayari kumpokea Gloria kwa maisha yote? Basi jamaa yetu anasema niko tayari, na Gloria anauliza upo tayari kumpokea Richard kwa maisha yote? Basi Gloria anasema kwamba niko tayari. Basi wakawa wamevishana pete ya ndoa na jamaa yetu akawa ameshavuta jiko, unaambiwa. Sasa miaka ikawa inasogea na huyu mwanamke siku ya leo alikuwa anaenda kujifungua, yani tayari alikuwa ameshafikisha wakati wake wa kujifungua. Basi ulikuwa umepata mtoto ambaye ni wa kiume, na kama unavyoona maisha yalivyokuwa yanaendelea yalikuwa ni maisha ya furaha kinoma. Sasa mshikaji wetu alikuwa ameshapata kijana kama unavyomuona, pia tayari ameshakuwa kijana mkubwa, na walikuwa wanafurahia ndoa yao yeye pamoja na mke wake. Sasa kakake anasema kwamba okay, baada ya hapo kitu gani kinaendelea? Akasema nilikutana na huyu mwanamke anaitwa Alena. Akasema he, Alena ilikuwaje? Akasema ni miaka 3 baada ya mimi kuwa kwenye ndoa yangu. Sasa hii siku jamaa yetu alikuwa ameenda zake club kuweza kupata kidogo burudani. Sasa akawa amemuona huyu mwanamke anaitwa Alina, na huyu mwanamke alikuwa amevaa kisexy lady, yani unaambiwa zile nguo ambazo zinamvutia mwanaume sana, na alikuwa anacheza hapo kwa madoido na anamwangalia jamaa jicho fulani hivi kama unavyomuona Alina alikuwa na tikisa makalio yake na anamwangalia mshikaji kwa jicho fulani la kiwizi kinoma. Mshikaji alikuwa amekaa hapo na hisi alikuwa amemisi sana kutoka out, kwa sababu ukiwa kwenye ndoa vitu kama hivi unavikosa sana. Sasa alikuwa anamzoom huyu mwanamke the way alikuwa na dance hapo, lakini pia anamwangalia jicho fulani hivi la wizi. Basi huyu mwanamke alivyoona huyu mwanaume tayari limeshamteka, akamwambia njoo kijana. Umeona? Jamaa yetu naye akaona we, hii ndo nafasi yenyewe bwana. Basi akawa amemfuata huyu mwanamke alipokuwa anaelekea, na huyu Alina akawa anamuonyesha mwanaume huyu kwamba oya, uliwahi sana, kuna vitu vingi sana wewe umeviacha huku nyuma. Hebu angalia mwanamke alivyokuwa anamfanyia jamaa yetu, yani anamdensia hapo, na jamaa alikuwa aamini kwamba huyu mwanamke anafanya hichi kitu na wamekutana siku hii hii tu, na mwanamke alikuwa ana baya, unaambiwa anamfanyia mambo mshikaji ambayo labda mke wake amfanyagi, na hizo nguo pia, lakini pia alivyoumbika shepu lake. Basi jamaa alikuwa amezidi kudata, mwanamke akambeba akamwambia twende chumbani kijana. Basi unaambiwa umefika chumbani huku na jamaa akazidi kutepeteshwa, unaambiwa amewekwa kitandani hapo.
Demu akaanza kujichetua chetua, unaambiwa mshikaji mwenyewe akaanza kupembua shati kwamba tayari mambo yameshaanza kuwa mambo hapa. Basi huyu mwanamke bila hiana unaambiwa akawa ameenda juu ya mshikaji akaanza kumchezea. Na kama unavyoona jamaa pia alikuwa amejiachia na akaona okay, hii ndo nafasi pekee ya mimi kuweza kuenjoy mambo ya dunia kwa sababu nilikuwa kwenye ndoa alafu haya mambo nilikuwa nimeshaacha pembeni. Basi unaambiwa Alina akawa amempatia kitu mshikaji mpaka akadata. Basi unaambiwa siku ya leo wa mambo yakawa yamezidi kuendelea kwa sababu walitoka hapo akaenda kwenye apartment, na Alina unaambiwa akaendelea kumpagawisha mshikaji kwa sababu anampikia akiwa amevaa nguo fulani sexy. Lakini jamaa alikuwa anazidi kutekwa na huyu mwanamke, yani anafanya kama vile amsahau mke wako nyumbani kwa sababu uko na mimi. Basi unaambiwa huko nyumbani sasa, jamaa yetu akiwa nyumbani simu zinaita kila siku, sio usiku sio mchana, ni Alina anapiga simu. Sasa alikuwa hana uhuru wa kuweza kupokea hizi simu mbele ya mke wake, basi akipokea anatoka zake nje. Basi mke wake Gloria anajiuliza, huyu mshikaji amekuwaje? Mbona akitaka kupokea simu sasa hivi anatoka nje? Kwani hizi siri zimeanza lini mimi na yeye kuweza kuogopana kuongea na simu ndani? Basi akawa na wasiwasi sana kwamba yawezekana kabisa Richard kuna vitu ambavyo anavifanya ambavyo hataki mke wake avijue. Basi Richard vitu anavyovifanya ni hivi hapa, unaambiwa Alina alikuwa bado sio haba, yani anamdensia mshikaji video call na nguo kama unavyoona alivyovaa, yani ni nguo fulani za kumteka mwanaume ambaye kama upo kwenye ndoa lazima uone bwana hapana. Ndio maana wanasema kwamba wewe mwanamke kama upo kwenye ndoa, make sure hivi vitu mume wako havikosi. Yani usitake mwanaume wako aone hivi vitu nje. Mvalie wewe nguo za kumshawishi hapo ndani asiweze kutamani wanawake wengine. Basi unaambiwa kakake akamwambia, kwa hiyo kwani mke wako alikuwa kuzingatii, yani kupatia vitu vingine? Akasema hamna kaka, lakini Alina kuna jinsi tu ambavyo alivyokuwa akifanya mapenzi na mimi najisikia tofauti na mke wangu nyumbani. Basi unaambiwa tunarejeshwa tena kwenye historia ya Alina alivyokuwa na mshikaji chumbani, siku baada ya siku walivyokuwa wakikutana. Alina unaambiwa alikuwa na vitu vingine tofauti sana ambavyo jamaa mke wake alikuwa mpatii. Yani Alina unaambiwa alikuwa na vitu ambavyo kama unavyoona mwenyewe, yani anajichetua kwa jamaa na anajiachia kinoma.
Nimekuwa bubu bubu bubu, nimekuwa zuzu zuzu zuzu, nimekuwa bubu bubu bubu, nimekuwa zuzu zuzu.
Basi mshikaji unaambiwa hapa ndo alipokuwa na data kulinganisha na mke wake nyumbani. Anasema unajua kaka, hivi vitu nafahamu. Akasema kwa Gloria unataka uniambie hana tatizo lolote? Akasema hamna, mke wangu mimi hana shida yoyote, yuko perfect, yani hana tatizo lolote kabisa na simtuhumu kwa lolote. Akasema kwa hiyo unataka ufanye kitu gani? Akasema nahisi nilikosea kwa sababu nilimuomba mke wangu tuweze kuachana. Akasema unasemaje? Akasema ndio kaka, ilikuwa ni siku ambayo tulipanga kuweza kutoka dina na mtoto wetu alikuwa amelala na nikamwambia kwamba anataka kuongea na wewe. Basi hii siku anaielezea kwamba alimwambia mke wake aweze kutoka dina na mwanamke wake alihisi kama ni dina ya mapenzi tu kama mume pamoja na mke. Lakini jamaa alikuwa anadanganya kwa sababu hii ni siku ambayo alitaka kumuumiza zaidi mke wake kwa kumwambia kwamba nataka tuachane, yani tutarakiane. Basi jamaa alikuwa hana uhuru kwenye hii dina hapa, na mke wake akawa anashtuka kwamba huyu jamaa mbona kama hayuko sawa, dina gani ambayo hatuna furaha. Basi mshikaji akasema kwamba Glory, akasema niambie, akasema nahisi mimi na wewe inapaswa tuachane, yani nahitaji tuweze kutarakiana. He? Glory akawa ameshangaa akasema unasemaje? Unataka divorce? Akasema ndio. Akasema kwa nini? Akasema kwamba nahisi kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo hatutaki kwa pamoja tena, kwa sababu mimi nilikuwa nakuchiti, niseme tu ukweli, nilikuwa nakuchiti. Glory akasema ndio, nilikuwa nakuchiti na nahisi nilikuwa nakukosea sana, ndio maana nataka tuachane tu. Basi Glory akasema kwamba unadhani nilikuwa sifahamu? Nilikuwa nafahamu. Akasema ulikuwa unafahamu vipi? Akasema nilikuwa naona simu za usiku ambazo zilikuwa zina maana yote, lakini pia nilikuwa nakuona unachelewa kurudi nyumbani, una act tofauti na Richard nilikuwa namfahamu, so nilikuwa najua kila kitu. Akasema kwa nini ulikaa kimya sasa? Umeona? So jamaa yetu anakuja kugundua kwamba mke wake alikuwa anafahamu kwamba jamaa alikuwa ana cheat, yani anamcheat. Akamwambia kwamba haina shaka kama ndio ulichoamua, Mimi sina shaka, lakini nachoumia ni kwamba mimi niliacha kazi yangu, nilikuwa natakiwa kupata kazi nzuri, niliacha kila kitu kwenye maisha yangu kwa ajili ya kukufuata wewe. Yaani huyu mwanamke anasema kwamba alikuwa na elimu nzuri tu na alikuwa na kazi ambayo alikuwa anaenda kuipata ambayo ilikuwa ni nzuri ya accountant, lakini aliamua kuacha kwa sababu siku aliyosema yes kwa jamaa yetu Richard, yani kuweza kukubali kuingia kwenye ndoa yake, alikuwa ameshajifunga kwenye maisha yake na kumpatia huyu mwanaume ndo aongoze maisha yao wote. Lakini jamaa yetu kitu ambacho alikifanya ni kuweza kumsaliti. Na mwanamke anasema kwamba nilichokuwa nafanya mimi, nilikuwa nakaa nyumbani kukutunzia familia, kukutunzia heshima yako. Nilikubali kuwa mtu ambaye nitasimama kwenye ndoto zako wewe, lakini hivi ndio ulivyonilipa. Jamaa akasema nilijitahidi kuprovide kwenye familia yangu, lakini ndio maana nasema kwamba inabidi tuachane kwa sababu nahisi nimekukosea sana. Umeona? Basi huyu mwanamke akasema kwamba sawa, na inabidi nikubaliane na hicho kitu na sina haja ya kukulaumu kwa lolote kwa sababu umeamua kitu ambacho ni sahihi, kwa hiyo niko sawa. Jamaa akasema basi poa, kama uko sawa. Akamsogezea hizo nyaraka hapo kwamba inabidi ya sign na asome kitu ambacho kimeandikwa, lakini pia aweze kupitisha kalamu kwa ajili ya hawa watu wawili waweze kutengana. Basi unaambiwa Glory akachukua hiyo akaanza kusoma kwamba sheria gani ama vitu gani ambavyo jamaa ameviandika kama akimwacha mke wake atavifanya. Basi akasema kwamba umesema unanipatia 10 million naira. Jamaa akasema kwamba yeah, 10 million, lakini kama unaona sio ya kutosha nitakuongezea kama unataka. Basi Glory akasema okay, sawa. Akawa ameendelea kufungua hapo na akakutana na kipengele kinachosema kwamba watoto inabidi wakae kwa mzazi wa kiume. Akasema watoto wakae kwako. Akasema hii nadhani itakuwa kama 50-50. Yani iwe fair kwamba mzazi wa kiume na wa kike pia ana uhuru 50-50, 50-50 kwa mtoto. Umeona? Basi Glory akasema kwamba unajua nini? Haina shida, we baki tu na mtoto. Yaani baki na watoto kwa sababu alikuwa ni zaidi ya mmoja. Akasema kwamba unasemaje? Akasema ndio, baki na watoto. Sasa jamaa yetu akawa ameshangaa kwamba mwanamke gani ambaye anaweza akamwacha tu mume wake na akaambiwa kwamba eti watoto wakae kwa mwanaume na akakubali kirahisi hivi. So akawa na mashaka kabisa na hii kauli ya Glory. Akasema kwamba unasemaje? Yaani umekubali tu kirahisi mimi niweze kubaki na watoto? Kwa nini? Akasema hem niambie ni nani ambaye unanichiti naye? Glory akawa anashangaa kusema unasema nini? Akasema niambie ni nani ambaye unanichiti naye na anajua kwamba wewe ni mama wa watoto. Hem niambie. Basi unaambia Glory akaanza kucheka kwa sababu jamaa akawa ameanza kujishuku kwamba Glory anamchiti alafu hajaumia the way yeye anataka kumwacha. Akasema kwamba kwa nini unasema hivyo? Akasema kwa sababu hakuna mwanamke yoyote ambaye anasoma karatasi za kuachana za talaka alafu anakutana na kipengele kama hicho hata ashtuki. Yaani hata ulii. Basi Glory akawa anashangaa, kumbe jamaa ulikuwa unataka nilie, unataka ni kuombe msamaha, kwa sababu jamaa anasema kwamba hata uombi msamaha, yani hauhurumii kabisa ndoa yako. Wewe ni mwanamke gani? Yaani uko tayari kabisa tuweze kuachana kihivi hivi? Yaani sikuelewi unajua. So Glory akawa ameona kwamba huyu mshikaji kumbe alikuwa anataka yeye aweze kuanza aanze kulia amuombe msamaha hapo, akati yeye jamaa ndo ameadmit kwamba alikuwa na cheat. Sasa Glory akamwambia sikiliza, hivi sina kazi, nilikuwa naishi kwenye nyumba yako, sina nyumba, sina pesa, unategemea nikichukua hawa watoto naenda kuishi nao vipi? Mimi nimekuachia watoto, sio kwamba eti nitakuachia milele. Hawa watoto nimekuachia kwa sababu najua sasa hivi ni wakati sahihi wa kukaa na baba yao kwa sababu anajiweza. Mimi sijiwezi, na nakuahidi kwamba naenda kupata kazi yangu, naenda kufanya maisha yangu yawe mazuri na ndarudi kwa ajili ya watoto wangu. Kwa hiyo usidhani kama nimekuachia watoto, umeona? Basi jamaa yetu akawa amegundua kwamba mwanamke wake alikuwa anamaanisha hivyo, na mwanamke akasema kwamba siwezi nikawaruhusu wanangu waende kuteseka, waende kupata tabu wakati wewe upo na una mali zako na una pesa zako. Ni kwenye hii situation ambayo mimi nitakuwa nipo vibaya, ndio maana watoto nimeamua kuwaacha kwako. Umeona? Basi huyu jamaa akawa amegundua kwamba mwanamke wake alikuwa ni mtu ambaye ana akili sana, alikuwa hana kitu ambacho alikuwa na deserve labda maumivu kutokea kwa mtu yoyote ikiwemo mume wake, kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye amejiheshimu, ameamua kukaa nyumbani kwa ajili ya kumtunza mume wake na watoto, lakini jamaa aliingiwa na tamaa na mwanamke mwingine ambaye sasa hivi amemwacha kwenye mataa. Basi unaambiwa huku jamaa anasema kwamba ameondoka, alikuwa nipendi, si ndio kaka? Si ndio? Akasema lakini sasa hivi si hayupo. Kama unavyosema alikuwa kupendi, sasa hivi hayupo. Kwa hiyo tuna mipango ya ndoa nyingine, si ndio? Ya kumuoa yule mwanamke ambaye ni Alina. Jamaa akasema hapana kaka, mimi nahitaji mke wangu arudi nyumbani, nahitaji familia yangu tena. Umeona? So jamaa akaanza kujutia kwamba anahisi kabisa aliweza kumkosea mke wake na sasa hivi anamhitaji mke wake arejee. Ingawa kuwa mke wake tayari alishakuwa ameondoka, kwa sababu jamaa alisema mwenyewe kwamba alimcheat na aliadmit kila kitu. So I think utakuwa umejifunza wewe kama ni mtu ambaye upo kwenye ndoa, eh? Yeah. Kama ni mwanamke nadhani umejifunza pia kwamba mwanaume wako sometimes anahitaji vitu ambavyo anavionaga sehemu nyingine, yani sehemu za nje. Mwanamke wako anataka uvae, I mean mwanaume wako anataka uvae vizuri, vaa nguo ambazo zilikufanya pia akutamani mwanzo, kwa sababu matamanio yanaendelea pia. Maisha ili yaendelee, basi inabidi uendelee kufanya vitu ambavyo ulikuwa unavifanya, hata kama utakuwa umevipunguza basi visipungue sana. So hii ni moja kati ya movie ambayo ni kali sana. By the way, imechezwa na huyu binti ambaye leo pia nakuachia short story yake nyingine kupitia hapa hapa Storytime 360. Tunaunganisha hii. Hii ni movie nyingine ambayo huyu mwanadada amecheza ambayo ni short film inaitwa Hopeless. Sasa hii inaanza hivi. Huyu dada alikuwa ametulia zake hapo na alikuwa na mawazo sana, babake alikuwa anaumwa vibaya mno. Umeona? Sasa yuko hapo na kaka yake anaitwa Ayo na yeye anaitwa Ola na babake ndo huyo unayemuona hapo ni mgonjwa kinoma. Sasa baba alikuwa na hali ambayo inahitaji yeye aweze kwenda hospitali, lakini hawa watu hawana pesa. Kakake anasema sasa tutafanya kitu gani? Mbona umekaa tu hapo wewe? Akasema nimekaa. Unadhani nimekaa tu hapa? Mimi nawaza nafikiria nifanye kitu gani? Afu unaniambia nimekaa baba. Basi baba anakohoa kinoma. Basi ghafla akawa ameitwa nje na rafiki yake mmoja anaitwa Precious. Precious anamwambia kwamba vipi? Hali inaendeleaje mzazi wako? Najua itakuwa ni mbaya, si ndio? Basi unaambiwa huyu Ola anasema kwamba ndio hali ni mbaya sana na tunahitaji pesa ya kwenda kumpeleka hospitali lakini hatuna kitu. Basi Precious akamwambia kwamba wewe unajichelewesha, nishakwambia pesa ipo. Ni wewe tu unajifanya kama ni kichwa kigumu. Akasema pesa iko wapi sasa? Akasema nishakwambia na kutambulisha kwa huyu jamaa anaitwa Chief, ana pesa nyingi sana na anachohitaji ni kuwa na wewe tu, umeona? Basi Ola akasema mimi siwezi nikafanya hiyo kazi. Unafahamu kabisa mimi najiheshimu. Afu unawezaje kuniambia kitu kama hicho hapo? Hujui siamini unachokiongea hapo kabisa Precious. Basi Precious alikuwa anamshawishi Ola aweze kwenda kujiuza kama anavyojiuza yeye ili aweze kupata pesa ya kumhudumia babake, yani kumpeleka hospitali. Basi akati anaendelea kubishana naye hapo, ikaingia simu kutokea kwa rafiki yake anaitwa Susan. Akasema Susan, niambie. Susan akasema kwamba kuna kazi imepatikana, unaweza ukafanya. Akasema ndiyo, kazi gani? Akasema inahitaji watu wawili na mtu wa kiume. Akasema unajua mimi na kakaangu yule Ayo, kwa hiyo unaweza nikaja naye tukafanya kazi pamoja. Basi Susan akasema jiandaeni muje kwa sababu kuna mzee mmoja nyumbani kwake anahitaji wafanyakazi. Basi huku Precious anamwambia kwamba usiende bwana, mimi nishakwambia hautopata pesa ya kutosha. Huyu mzee ambaye ni chief anakupatia 2 million naira unaidharau. Basi Ola kwa sababu anajiheshimu hakutaka kufanya hiyo kitu, umeona? Basi akawa amempuuzia Precious. Basi huku upande wa pili akawa amerejea ndani na anamwambia kaka yake ambaye ni Ayo kwamba tumepata kazi baba, unaweza ukaturuhusu twende tukafanye kazi ili tuweze kupata pesa kupeleka hospitali? Baba akasema kwamba sawa. Akasema vipi, lakini utaweza kuvumilia muda kadhaa? Baba yake akasema msijali, nendeni. Umeona? Baba alikuwa na hali mbaya kinoma. Basi unaambiwa Ola pamoja na Ayo wakawa wameenda kwenye nyumba ya huyu mzee na wamefanya kazi. Basi unaambiwa jioni Ola akawa amemfuata huyu baba mwenye nyumba sasa kwamba baba, nimeshamaliza kazi zote, nahitaji sasa malipo yangu. Jamaa akasema unataka malipo? Akasema ndio baba. Akasema bei gani? Kiasi gani ambacho nahitaji? Akasema nahitaji 35K ambayo tulikubaliana. Umeona? Mzee akasema 35K, huku unaambiwa Ayo anasubiri pesa kwa sababu ana shauku ya kumpeleka baba yake hospitali. Basi unaambiwa huyo mzee alivyokuwa mshenzi akawa anataka kumpiga huyu mwanamke ambaye ni Ola na alitaka kumbaka. Akasema kwamba labda hiyo 35K unipatie na penzi kidogo. Basi alikuwa na force kwa ajili ya kutaka kumbaka huyu binti, na huyu binti akawa anapiga kelele kwa sababu alikuwa anajitetea hapo. Basi Ayo akawa amesikia hizo kelele, ameingia hapa ndani, anamkuta huyu mzee alikuwa anataka kumbaka dada yake. Basi unaambiwa akachukua kitu hapo mezani kamtwanga nacho, kilikuwa ni kitu kizito sana, na huyu mzee moja kwa moja unaambiwa kaanguka chini akadedi. Basi unaambiwa Ayo akawa anajishangaa, huyu mzee kwani tumefanya kitu gani? Basi Ola anasema kwamba kaka, umeua? Akasema nimempiga kidogo tu mbona. Akasema mshtue. Wanamsikiliza mapigo ya moyo, mzee amekata moto. Basi unaambiwa wakaanza kulalamika, kaka umefanya kitu gani? Akasema nilikuwa sio lengo langu kumpiga kumuua, nilikuwa nataka nikutetee tu wewe. Umeona? So alivyokuwa anaendelea kumpush huyu mzee na wanapiga kelele, kuna mlinzi wa getini akawa amesikia hizo kelele na akaja humu ndani. Akasema kwamba nyie mnasema he, bosi mmemfanya nini bosi? Basi huyu Ayo akasema kwamba sikiliza, hamna kitu chochote ambacho kilikuwa kibaya. Ola anasema kwamba alikuwa anataka kunibaka na kakaangu akanitetea, angalia amenichania nguo zangu, angalia. Akasema hapana, bosi wangu mimi hajawahi kufanya kitu kama hicho hapo. Akasema kweli alikuwa anataka kumdhuru dada yangu, usiseme kwamba tumemfanyia. Akasema hamna, bosi wangu hawezi kufanya hicho kitu. Aseme nawaitia polisi. Basi unaambiwa muda huo huo mjamaa wetu alikuwa hana hata kaba, unaambiwa akawa amepiga simu polisi, na Ayo pamoja na Ola wakawa wanajua kabisa hapa wameenda kumalizika. Basi ghafla unaambiwa kweli, boom, gari za polisi hizo hapo, wakamshika Ola, wakamshika Ayo. Na ukiangalia Kwa ndani kabisa ni makosa ambayo yalikuwa ni ya yule mzee kutaka kumbaka huyu Ola, lakini kwa sababu sometimes dunia inakuaga haina huruma wala hainaga jicho la pili, basi unaambiwa hawa watu wakaonekana wao ndo wana makosa na labda walikuwa wanataka kumdhuru yule mzee kwa tamaa zao binafsi, lakini yalikuwa ni maonezi kabisa. Sasa haya ni maisha ambayo sometimes yanawatokea watu wengi sana, na kupitia hii short film basi inaonyesha kwamba kuna muda sometimes maskini wanakosa haki kutokana na vitu ambavyo vinakuaga nje kabisa ya uwezo wa macho ya kawaida ya kibinadamu. Huyu binti alikuwa anataka kufanyiwa kitu kibaya, na baada ya kakake kutaka kumtetea wakaonekana wote ni wahalifu, lakini mzee alikuwa anataka kuwafanyia kitu kibaya. Movie yetu ikawa imeishia hapa, na nadhani funzo la TAAOOMA lilikuwa ni kuonyesha kwamba sometimes dunia inakuwaga haina huruma kabisa. Niambie kupitia movie zetu hizi mbili, ya kwanza ambayo ni Snakes kama ulivyoiona, lakini pia movie yetu ya pili ambayo ni Hopeless, umejifunza kitu gani zaidi? Na shout out kwa TAAOOMA kwa sababu ndo creator ambaye amesababisha hizi movies ziweze kutufikia kwenye jamii zetu. Mimi naitwa Lil Ckey, usisahau kusubscribe Storytime 360 kwa movie kali zaidi. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.